La pili, umeona bwana. Sisi sasa hivi tuko vizuri na wachezaji wetu walikuwa wengi majeruhi, sasa wanarudi katika form. Tuangalie mechi ya tarehe 13 siku ya Jumapili na Waarabu.
Mpira umeanza, Simba wameonyesha kutengeneza nafasi nyingi sana za kutengeneza magoli mapema kabla hata mpira dakika hujachukua mwingi. Wewe umeuonaje kwa upande wa Simba kiwango kizima cha leo walichokionyesha katika mchezo huu?
Kwa kweli umeona bwana, kwa line kidogo iko na matatizo ya line kutokana na wachezaji wengi wagonjwa tuliwategemea, lakini wakirudi katika fomu ya wachezaji kwa line iko vizuri, mwa kila mtu atakuwa na uchu wa kufunga magoli. Lakini hata hivyo tumepata goli mbili leo, lazima tushukuru vile vile. Na muhimu pointi 3. Mtani ametuzidi kwa pointi 8, sisi tunaye. Kuza mwizi tunafukuza mwizi kisirisiri tu. Yeye kila akishinda sisi na huku tunashinda. Lakini tunasema kabisa kwamba bado ligi bado, na usitangaze Yanga kwamba wao mabingwa. Mwawa. Game inaweza kuwa kwa mwao. Sasa hivi wachezaji wao wangapi? Wachezaji wao wangapi sasa hivi wameumia? Na hii ndio ilivyo mchezo wa mpira. Wanaweza kuwa key player wao Yanga kaumia, basi sisi tena baadaye tunanyanyua makwapa.
Kwa hiyo hujakata tamaa na ubingwa.
Oye oye. Sijakata tamaa kabisa. Binadamu anakata tamaa duniani. Mpaka wanatoka kaburini ndio wakate tamaa.
Kwa hiyo ligi mpaka mwisho.
Mpaka mwisho sambamba mimi na yeye. Ama yeye ama mimi. Na yule jamaa kama nilivyosema, akinifunga nampa mbuzi.
Mayele.
Lakini mimi nasema anifungi Mayele.
Mayele.
Mayele atafunga timu nyingine ndogo ndogo, lakini Mayele anifungi mimi.
Mashabiki wa Yanga wanakwambia Mayele anapata nafasi moja na anaitumia hiyo hiyo.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Ni mfungaji mzuri. Umeona? Lakini siku hiyo tunakula, wachezaji wetu tunakula naye sahani moja.
Kwa hiyo siku hiyo unakuja na mbuzi uwanjani ama inakuwaje?
Mimi mwenyewe najua. Akinifunga mbuzi mimi nakuwa nishamtayarisha. Umeona? Hakunifunga mbuzi na chinja kula mimi na wanangu nyumbani.
Lakini mpaka unamtayarisha mbuzi unaamini anaweza kukufunga?
Hawezi kunifunga mimi nakwambieni. Kanifunga kwenye ngao ya hisani. Lakini nakwambia kwenye ligi anifungi, na Arusha tukikutana mimi mwenyewe nitakwenda Arusha.
MZEE MWICHACHU, moja kati ya interview zako umekiri kabisa Mayele ni mchezaji mzuri na unapenda namna anavyocheza. Haikutishi kwamba anaweza akafanya kitu kwenye ngome ya Simba?
Mimi ndishi mchezaji mzuri, lakini siku yote pambana na wachezaji wangu, na mimi wachezaji wangu wazuri vile vile. Kwa nini zina nini? Mbona bwana? Yeye ni mchezaji mzuri na mimi na wachezaji wangu wazuri, beki wazuri. Siku hiyo nakwambia kula naye biriani ya pilau sahani moja. Hapiti. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante.